الواحد القهار العزيز الغفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخوة الإيمان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل في علاه، واتبعوا سنة حبيب الله، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا ولو كان كاسيا. Ndugu zangu watukufu wa Islam, kidogo niseme airuni adhanan saghiyan wa quluban khashi'a, mniazime kidogo masikio sikivu na nyoyo zingativu, asa kheri inshallah ikapatikana. Mbele yangu nina kitabu muhimu sana, kitabu Riyadhus Salihin, bustani la waja wema. Ni kitabu cha Imamu Zakaria, Imamu Nawawi, Muhammad Zakaria. Kitabu muhimu sana, ni kitabu ambacho sidhani kwamba utapita katika maktaba yoyote duniani ukakosa kupata kitabu Riyadhus Salihin. Ni katika ajmal al-kutub, katika vitabu vizuri. Ni kitabu ambacho ndani yake masha Allah hadithi zake nyingi ni mutawatir. Hadithi mutawatir katika funnu au fanni the ahadith 15 fan, katika fanni 15, ikiwa hasan, ikiwa sahihi, ikiwa marfuu, ikiwa musal, ikiwa mursal. Lakini pia kuna hadithi zinaitwa mutawatir. Hadithi mutawatir ni hadithi sahihi mno, ni hadithi ambazo zimepokelewa na wengi kiasi ambacho hawawezi kuwafikiana katika jambo la uongo. Ni hadithi mutawatir, ni hadithi muttafaqun alayhi, na si twajua ni kitabu hakina hadithi dhaifu, japo wataalamu wa kileo wakasema kuna hadithi 6 ni dhaifu ndani yake, lakini ifahamike ya kwamba hadithi dhaifu haina matatizo, na katika masala ya targhibu inaruhusiwa kutumiwa hadithi iliyokuwa dhaifu. Na hadithi kuna sanad, yani asanid, na kuna matni, alfadh. Hadithi hata ikiwa dhaifu, zile matni zake zinaweza zikaenda mizaji ya Qur'an, na hayo matni si kwamba si maneno ya Mtume, ni maneno ya Mtume, ni maneno ya Mtume, lakini wanaosababisha hadithi kuitia udhaifu ni hawa asanid mukhtalif, wapokezi, na kuna sifa zake kama tatu za kuidhaifisha hadithi. Sasa leo kuna hadithi mbele yenu, Mujazul Mabna Adhim al-Maana. Ni ndogo tu, lakini faida zake wewe mwenyewe utakuwa ni shahidi. Ina faida tele. Na hii hadithi inawezekana kuto kuipata mapema hadithi hii na kuto kuijua, wallahi imesababisha maisha yako yamekosa nuru, ndoa yako haina furaha. Mchawi ni wewe kuto kuijua hii hadithi. Kama tunavyojua siku zote maneno ya Mtume yalivyo hayaendi patupu. Ni mujazul mabna adhim almaana, ni madogo tu, lakini ukiyachukulia undani yana mambo makubwa. Hii hadithi, narudia tena, ndoa unayokaa na mashaka mengi unayoyapata ukifuata hii hadithi, lakini ungeifuata hii hadithi mambo yako mengi yasingetokea, ile biashara uliotaka kufanya usingedhulumiwa. Ni hadithi gani hiyo? Hebu tufungue tupate kuona wanawachuoni wametupikia na kutupakulia hadithi za kipenzi chetu, mwalimu wetu, shifa yetu, Bwana Mtume Muhammad. Imamu Nawawi katika kitabu Riyadhus Salihin ukurasa 352 ametuwekea mlango babul istikhara wal mushawara, mlango wa kushauriana Na yani kumtaka ushauri Mwenyezi Mungu, istikhara, kutaka ushauri kwa Allah katika jambo la kuoa tu, la, katika jambo lolote lazima tushauriane na Allah na lazima pia tushauriane sisi kwa sisi. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Washawiruhum fil amr. Aya hiyo katika suratu Ali Imran aya nambari 159. Hii ilikuwa ni amri kwa Bwana Mtume akiambiwa washawiruhum fil amr, hembu takana nao ushauri katika majambo. Amrun li nabiyyin hum huwa amrun li ummati. Inapokuja amri kwa Mtume mpaka kwa umati wake tunaingia. Wale watu ambao wanafanya mambo yao kwa kushauriana, nusra na msaada wa Allah upo pamoja na wao. Hata wewe baba pamoja wewe ndio muamuzi, lakini taka rai ya mkeo katika majambo, taka rai na watoto wako katika hili na lile. Penginepo katika zile rai angalau wewe ndio utakuwa umechukua maamuzi, mwingine akatoa mchango wa mawazo, lakini ndani yake kuna nusra ya Allah, kwa sababu shura ni sunna na ni amri kwa Waislamu vile vile. Hapa Mtume ambia washawiruhum fil amr, lakini kuna watu wanaishi kiubabe kwa sababu si wanaume bora au sio viongozi bora, hawashauriki. Lazima utake shwera na wenzi wako, washawiruhum fil amr. Utaka kununua pahala, mshauri mkeo, mshauri mama yako, usimfiche. Shauri watoto wako, usiwe na maamuzi tu, utaharibikiwa. Ndio Mtume asema almutashawar mu'tamin, na anayetakwa ushauri pia ameaminiwa. Na ushauri ni amana. Ukimpa mtu ushauri mbovu, basi siku ya Kiyama utawajibika kujibu. Na wale ambao wanafanya mambo yao bila kutaka ushauri, wapo katika nyororo na cheni la shetani, wakati wowote wanaweza wakaharibikiwa. Muislamu amefungiwa maisha yake, kila pahala afanikiwe, aishi kwa wasaa katika dunia yake na akhira yake. Waqala ta'ala waamruhum shura bainahum, na akasema tena pahala pengine Mwenyezi Mungu, na hawa waumini wazuri wakawa wanaamrisha kushauriana kati ya wao. Wa an Jabir radhiyallahu anhu qala, Sayyidina Jabir katika sababu bora wapokezi wa hadithi anasema kana Rasulullah. Katika fani za hadithi ikhwa, inapokuja fi'lu ma'dhi naqis kama hii kana Rasulullah, basi hadithi hii ni sahihi mno, inaitwa ni hadithi marfuu, yani yurfa'u ila rasulillah. Ni hadithi moja kwa moja imerufaishwa kwa Bwana Mtume. Alikuwa Mtume yuallimuna al-istikhara fil umuri kulliha kasurati min al-Qur'an, kasurati min al-Qur'an. Anasema Mtume alikuwa akitufundisha sana sisi istikhara katika mambo yote, yani akitufundisha sisi kumtaka ushauri Allah. Vipi ukitaka kufanya biashara na fulani, vipi upate ushauri? Vipi utaka kuolewa na fulani, vipi utamshauri Mwenyezi Mungu? Vipi utaka kuoa pahala fulani, vipi utamshauri Mwenyezi Mungu? Alikuwa akitufundisha sana kama tunavyofundishwa sura katika Qur'an, kama tunavyofundishwa sura katika Qur'an. Ndugu zangu wa Kiislamu, ndugu zangu wa Kiislamu, una hatari sana ndugu yangu Muislamu, una hatari ya ajabu pale ambapo umechumbia pahala au umechumbiwa, alafu jumla jumla tu yale mambo mkaridhiana bila kufanya istikhara. Haya ni makosa ya hali ya juu. Na ukifanya hiyo istikhara, kwanza ufanyeje? Na utajuaje Mwenyezi Mungu kakushauri? Na je, hiyo ndoa uliokuwa nayo hivi sasa ni sahihi ama si sahihi? Hebu kwanza tuangalie jinsi gani utafanya kumshauri Mwenyezi Mungu. Maneno ya Bwana Mtume katika hadithi ya Sayyidina Jabir anasema nini Sayyidina Rasulullah? Idha hamma ahadukum bil amr, atakapopupia mmoja wenu jambo, anataka kuoa, anataka kubadilisha maisha aende sehemu, anataka kufanya muamala wa kibiashara na fulani, ataka kununua kiwanja pahala, ataka kwenda kuomba kazi sehemu fulani. Idha hamma ahadukum bil amri falyarka'a rak'atayn, basi mtu huyo asimame asali rakaa mbili, min ghairi alfaridha, ambazo sio za faradhi, sio sala za asubuhi, zile ambazo ni nawafil, ni sunna tu. Basi asali rakaa mbili. Thumma liyaqul, kisha aseme dua ifuatayo: Allahumma inni astakhiruka biilmika wastaqdiruka biqudratik. Asome dua hii: Allahumma inni astakhiruka biilmika wastaqdiruka biqudratik was'aluka min fadlika alazim fa innaka taqdiru wala aqdir wa ta'lamu wala a'lam wa anta allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khayrun li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri faqdurhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri fasrifhu anni wasrifni anhu waqdur li al-khayra haythu kana thumma ardhini bihi. Qala wa yusamma hajatahu, rawahu al-Bukhari. Atakapokuwa mmoja na jambo lenu akisimama kuswali rakaa zake mbili ambazo si za faradhi, atasoma dua hii tafsiri yake: ewe Mwenyezi Mungu, hakika mimi astakhiruka, na kutaka ushauri ya Rabbi, biilmika, kwa ujuzi wako, wastaqdiruka biqudratik, wasaluka min fadlika alazim, ewe Mwenyezi Mungu, hakika ya mimi ya Rabbi na kutaka ushauri kwa elimu yako, na nataka kutokamana na ule uwezo wako, na naomba kutokamana na zile fadhila zako tukufu. Fa innaka taqdir wala aqdir, kwa sababu wewe Allah unaweza lakini mimi siwezi. Wa ta'lamu wala a'lam, na wewe unajua na wala mimi sijui. Wa anta allamul ghuyub, na wewe wallahi unajua mambo yaliyofichika ya Rabbi. Allahumma, ewe Mola, in kunta ta'lam anna hadha al-amr, ikiwa wewe unajua hili jambo hili, kama ni la mke, kama ni la nini, khairul li, lina kheri kwangu, lina ubora kwangu, halitontia mtihani, fi dini wa maashi wa aqibati amri, kuanzia dini yangu na maisha yangu na hata mwisho wa uhai wangu, ikiwa lina kheri, faqdurhu li, basi nikadirie, niwezeshe jambo hili, wayassirhu li, kisha ninakuomba ulifanyie wepesi jambo hili. Thumma barik li fihi, kisha ulitie askari wako wa baraka, ulibarikie ndani yake jambo hili. Wa in kunta ta'lam, ikiwa wewe wajua, anna hadha al-amr, hakika hili jambo sharrun li, lina shari kwangu, lina hatari kwangu, nitaharibikiwa kwangu mimi, tena si hivi tu, fi dini, ndani ya dini yangu, ni fia dharfia, dini yangu itaharibika kwa sababu ya jambo hili kulitekeleza, jambo la kuoa. Wa maashi, na maisha yangu ya Rabbi yatayumba. Fasrifuhu anni wasrifni anhu, hilo jambo niepushe nalo, nalo pia liniepuke, nalo pia liniepuke. Waqduri alkhaira haithu kana, basi nikadirie kheri nyingine popote itakapokuwa kheri hiyo. Thumma ardhini bihi, kisha uniridhie. Kisha baada ya hapo atataja huyu mtu haja yake akiwa kwenye kikao chake cha tahiyatu. Waislamu, mfano umemtafuta binti, wataka kumuoa yule binti, binti mzuri, binti mwenye kupendeza, lakini sambamba na hivyo binti yule mzuri mwenye kupendeza ikafikia hatua pamoja na kupendeza kwake, masha Allah, ni mzuri, ni mcha Mungu, na wewe ni mcha Mungu, bado peke yake haikutosha. Sasa yatakiwa useme basi insha Allahu khair, wacha tumshauri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haki ya kumshauri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sambamba na hiyo, ndugu yangu mpenzi mtizamaji, yule binti ukiwa ushampenda haitoshi peke yake, itakubidi ufanye istikhara, kwa sababu usipofanya istikhara yawezekana kabisa ukapatwa na mambo ya mitihani mikubwa sana katika maisha. Miongoni mwayo mnaweza mkaishi msibarikiwe, chumo lenu lisifunguke, lakini mwenzio anaweza akawa na mitihani mikubwa ya kuugua hospitalini na we si uwezo wako wa kuamiliana naye. Mwenzio klasi yake ilikuwa ni kubwa, ni kwenda kutibiwa India, utabeba uzito mkubwa. Kwa hiyo istikhara sio kuoa tu, ina mambo mengi ndani yake, wallahi alazim. Lakini sambamba na hivyo, istikhara inaweza ikasababisha kwa kuiacha kwenu mkawa mnaishi maisha ya kugombana kila kukicha, ndugu yangu Muislamu. Lakini pia mkeo ushamuingiza moyoni ukampenda, anaweza akaja kukusaliti siku moja akafanya jambo baya ambalo hukulitegemea. Lakini kubwa zaidi vile vile, maisha lengo sio kuachana, lengo ndio tuishi maisha. Lakini kile kitendo unaishi na mke, mara muda mchache ikatokea mitikisiko, anadai talaka na mpaka mkawachana kwa sababu hukufanya istikhara. Kwa hiyo inakuwa mambo kwa muda, lakini ukifanya istikhara, tarajia huyu utakufa naye na haitotokea siku ukaja kumchoka na hatubadilika tabia kiasi mpaka akakushinda, ndugu yangu Muislamu. Sasa utakapo swali istikhara, istikhara yasaliwa mara moja tu katika jambo, na ni lazima uote na ni lazima uone, isipokuwa istikhara ule ujaji wake, ule ujaji wake, istikhara ule ujaji wake ina tabia istikhara. Utakaposali zile rakaa zako mbili biidhnillahi alkarim, baada ya kuswali istikhara, jibu la mwanzo kabisa ukilala usiku ni kuota. Yuko bwana mmoja alipata kuswali istikhara juu ya mwanamke, kisha baadaye akaota anadumbukia kwenye shimo, anapiga kelele, mbele akatokea mwanamke akamkamata, akamuokoa asidumbukie. Kumtizama usoni, anakuta ni yule mpenzi wake ambaye kwa hakika alimuona, masha Allah. Hiyo ni dalili ya istikhara imekubali. Kwa hiyo njia ya mwanzo kabisa katika istikhara ni kuota mambo ya kheri au ukaoneshwa ubaya wa lile jambo kuhusiana na yule mtu. Sehemu ya pili ya istikhara, kama hukuona kwa macho, ni ule moyo kuongezeka kupenda au upendo ukapungua. Tahamaka, umemwona mtu, moyo ukashtuka, mbio zako nyingi, una hakika lazima nimpate, kwa chochote nitampa. Lakini ndugu yangu, baada ya kuswali, ukiamka asubuhi, nafsi ikawa nyeusi, mapenzi tena, unahisi kuakhirisha. Usifanye, ujue Mwenyezi Mungu kashakujibu istikhara, hapatakuwa na kheri baadaye. Kama moyo haukutambua au otherwise mtu ulikuwa ukimpenda kawaida kawaida tu, lakini baada ya kuswali mapenzi yakazidi, istikhara imekuonesha huyo anafaa. Lakini vile vile inawezekana isije katika nafsi kupenda, ni lile jambo lenyewe kuwa jepesi au kuwa zito, ukatahamaki kabla ya kuswali au baada ya kuswali, unakuta lile jambo wanapinga kila mmoja, mpaka mkwe wanakataa kabisa kuoya na nini huyu. Unakuta mwanamke mwenyewe ndo anakazania, baba hataki, mjomba hataki, sababu haionekani. Ujue hapo hakuna kheri, istikhara imekuonesha. Ama otherwise kama si hivyo, ndugu yangu Muislamu, ama wakakuunga mkono, unaona jambo linakwenda kuwa wepesi wepesi, hayo pia ni matunda ya istikhara, ni muhimu sana Waislamu. Nikupeni sijui visa viwili, na hivi visa havina neno kwa sababu hatuwatuhumu watu katika ukweli, hatuwatuhumu watu katika ukweli, vinasisimua visa hivi. Yupo bwana mmoja alipata kumchumbia binti, na baada ya kukubaliana kwao, kwa sababu sisi tuliwaunganisha, tukamuhusia binti afanye istikhara na yule bwana afanye istikhara. Lakini yule bwana akasema, bwana, hata isifanye istikhara, mimi nitampenda tu. Ambaye lazima ufanye istikhara. Mwanamke akafanya istikhara, alimpenda mwanaume kwa sababu ana kitu, Asubuhi yake mwanamke kagoma, asema nimeona nimenyeshewa na mvua ya hali ya juu, tena ile mvua ikakaribia kuniua. Tukamwambia basi sasa, mimi nikamwambia hiyo istikhara imekataa, usiolewe, jitahidi usiolewe. Lakini nafsi zimetawala. Hii istikhara itakuwa labda ibilisi, olewa ibilisi tena, na wakati Mwenyezi Mungu amemtaka ushauri. Mimi nikamwambia usikubali kuolewa, italeta maafa yaliyokuwa ya hali ya juu kabisa. Lakini akazidiwa na ushauri wangu ukatupwa, wakaoana, wakaishi maisha ya kimapenzi. Lakini baadaye ya lalasaf, kukatokea mitihani mikubwa, wakaachana. Lakini zawadi aliyoenda kuipata yule mwanadada, alikuwa akijihifadhi akijistiri, lakini baadaye akafikishwa daraja na yule bwana anauza chakula na amekuwa mwathirika wa maradhi ya kisasa, ameyatoa kwa yule bwana. Hii ni istikhara, ndugu zangu wa Kiislamu, ni jambo ambalo ni muhimu sana, ni mambo yanasisimua. Nitakupa visa vitatu vya kileo, kwa sababu hao watu hatuwatuhumu katika ukweli, lakini Mwenyezi Mungu ametuonesha wazi wazi. Lakini pia alikuwepo binti mwingine ni mwema, binti ni bikra, masha Allah. Akaja mtu mmoja ni mujahidi sabilillah, anaonekana na harakati za kidini, wallahi alazim. Akapewa binti hafidha, amehifadhi Qur'an, lakini bado nasaha zangu hazikuwa mbali. Nikaambia asali istikhara, asali istikhara. Binti akasali istikhara, ikaenda kinyume, mara huota anauana na wazazi wake, anasema kila nikisali naota vibaya. Mimi nikatoa ushauri wa bure, ushauri hauwawi, wasioane. Basi watu wasema lazima hii ndoa ipite, gharama zishapita, huyu ni mtoto wa babu, wa shangazi, wazazi wakimteua mtu, wakapita bila istikhara. Wallahi leo ni siku ya Alhamisi, ndugu zangu, ni siku tukufu sana, usiku wa Ijumaa. Mpaka hivi sasa ninavyosema, yule binti yupo kaburini, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Baada ya miezi tu binti anaumwa na ni bikra, ikabidi apimwe. Kupimwa, ala, ana maambukizi ya ukimwi. Haya umeyatoa wapi? Yule bwana kuitwa anasema, haya makanzu ninaovaa ni hizi siku za usoni, nimesikia maneno ya mashekhe na mimi nikajipamba nikawa mujahidina wa kweli, lakini mimi nilikuwa na mtu wangu tukizini, nilikuwa na bibi fulani fulani fulani, na mimi mmenipa kiulaini ulaini, nimeficha makucha, kumbe mimi ni mwathirika. Nikajua Mwenyezi Mungu ataniondoshia ile hali kwa dua za mashekhe. Ala, istikhara, istikhara. Ndugu wamemtosa binti yao kwa kutizama nje. Ndani ya mtu fanya istikhara, mshauri Allah. La mwisho katika mengi, yupo mwingine na simtuhumu kwa ukweli, na Allah amlipe kwa kutoa hizi habari kiasi ambacho zina taalim baina yetu. Huyu alinifuata mimi akaniambia kama shekhe wake, nimepata mchumba, nataka nioe. Bahati nzuri aliolewa zamani, na nilivyorudi safari, kwa sababu ni katika watu ninaoamudu, nikamwambia umeolewa na fulani, umeshafanya istikhara? Hapana, hatujafanya. Nikasema huu ni mtihani. Ile ndoa yao ilivunjika muda si mrefu. Akakaa kipindi kashamjua mume anahitaji tena. Akasema katokea mume anasali, anafunga, na akasema akinioa atasali zaidi. Allah. Nikasema sawa, fanya istikhara, fanya istikhara. Kufanya istikhara, Allah alichomjibu anajua mwenyewe. Wallahi kaniambia Allah kakataa, Allah kakataa. Nikamwambia rejea tena, akarejea, imezidi kufunga, imekataa ndugu yangu Muislamu. Baada ya hapo nikamwambia usiolewe, akasema bora niolewe kuliko nitafanya zinaa, sasa nishazidiwa. Nikamwambia kustahimili kwako ni bora, subiri Allah akuletee wako, huyo si wako. Moja kwa moja akaingia ndugu yangu Muislamu. Baada ya kuingia katika janga zito lile, ndugu yangu Muislamu, akaanza kuishi, wakaishi, ikaonekana mapenzi ya hali ya juu hayajawahi kuonekana. Mume hujituma, humlea hasa mke wake, anamsaidia kila kitu.
Mpaka baadaye akanifuata akaniambia, Sheikh, mbona huyu mume kawa bora na mapenzi ya hali ya juu na istikhara ilikuwa vile? Mimi nikamwambia na mimi naomba azidi kuwa bora, lakini vitu haviendi complicated. Allamana Rasulullah istikhara fi umurina kullaha. Mtume katusisitiza na kutufundisha hii istikhara, tumshauri Allah tusiingie kwenye balaa. Na kama muamala wake unakwenda vizuri na mapenzi yanapatikana, basi mnaweza msifunguliwe kipato, kwa sababu research ya Kiislamu inasema watu hufanikiwa maisha kwa tendo la kuoa. Mnaweza mkachemsha kwa sababu mmeshindwa kupata istikhara. Kama muamala wake unakwenda vizuri, na mimi nakuombea dua uzidi na Mungu akustiri hivyo hivyo. Lakini Mwenyezi Mungu alikuambia huyu mtu si mzuri, weje awe mzuri, wala simuombei awe mbaya. Naam. Siku zinakwenda zinapita. Siku moja mwanadada yule akafikia hatua ya kwenda kujifungua kwa hali mbaya ya operesheni. Ile siku ya operesheni, usiku ule anachezea visu, mume wake anamsaliti na shoga yake katika kitendo chake, katika kitanda chake, anafanya ufuska wa hali ya juu mpaka jambo likawa wazi. Yeye alikuwa ni hali ya kufa leo kesho. Leo mume anafanya kitu kama hivi, kufeli kuko, lakini si kwa hali kama hii. Mwenzio yuko katika namna hii, katika hali ya unyonge, analia, ananiambia kweli Allah aliniambia huyu sie. Nikamwambia kiko wapi? Maneno ya Mtume haendi patupu. Waislamu, nakoma hapa. Kitabu hiki Riyadhu Salihin. Hao wanazuoni si kwamba walikosa kazi za kufanya. Fanyeni istikhara. Mimi ndo Sheikh Uthmani, napata vitu vizuri, napata wanawake wazuri, lakini tunaposhindwana kwenye istikhara, mwanamke ni mrembo, ana sifa zote, ana ni hafidh alquran, unaona ofa, mtu kakutunuku nafsi yake, moyo wake, kajishusha na kuomba umuoe binti yangu, lakini ukimshauri Mwenyezi Mungu, Mungu anasema basi basi, na mimi nafunga buku kwamba niko tayari 100%, lakini Allah kasema la. Ushauri Mwenyezi Mungu, utake ushauri Mwenyezi Mungu katika mambo yako, utafanikiwa 100 kwa 100. Tumwombe Mwenyezi Mungu insha Allahu Taala, zile ndoa ambazo tumeingia bila istikhara atupe subra, kwa sababu hazina utamu, zina mitihani ndani yake, atustiri tupite salama salimini, lakini kwa mara nyingine tutengeze tena. Lakini naomba unidhanie vizuri, sio nia yangu kwamba sasa uanze ile chokochoko ya kumchokoa mkeo au mumeo tuachane kwa sababu hatukufanya istikhara. Hapana, sio nia yangu. Kizazi kitakachokuja tujifunze kutokamana na matukio. Mwambie binti yako, hizi kero za baba yako ninazozipata ni istikhara, sikumshauri Mwenyezi Mungu, lakini alhamdulillah tunamaliza umri. Naombeni dua, lakini wewe jitahidi ufanye istikhara, umshauri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wajazakumullahu khaira la husni ismaikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.